Katika klabu ambayo imechangia kuirudisha nyuma Simba Sport Club ama kuinyima pointi msimu huu, basi ni klabu ya Azam ambapo takribani alama 5 zimepotea, nikizungumzia mechi ya ugenini lakini pia ya nyumbani, ambapo tunaona Simba walipoteza mechi moja na mechi moja walitoka sare, hivyo waliweza kuambulia alama moja tu kati ya zile 6 ambazo walikuwa wazipate ndani ya klabu ya Azam. Sasa kesho basi wawili hawa wanaenda kukutana kunako nusu fainali ya Azam Football Federation Cup, kombe linalojulikana kwa jina la FA ama michuano inayojulikana kwa jina la FA. Ikiwa basi Simba Sport Club wana hasira nao, basi uongozi umekuja mbele ya media ama mbele ya mitandao ya kijamii na kuweza kutuambia ya moyoni na kuweza kuahidi kitu ambacho tutaenda kukifanya kesho. Ni kipi hicho ambacho kesho tutakishuhudia pale Nangwanda Sijaona, katika viwanja vile vya Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara kunako nusu fainali ya Azam Football Federation Cup. Basi msemaji ama afisa habari wa Simba Sport Club, hapa anamzungumzia Ahmed Ali, amekuja basi kuweza kuposti na kutuandikia ujumbe kuelekea mchuano ya nusu fainali ya FA, ambapo basi ameweza kuposti picha baadhi ya wachezaji na akaweza kuandika hivi: tumepoteza alama 5 mbele ya Azam FC msimu huu. Kwa kiufupi hii ni miongoni mwa timu zilizopelekea sisi kupoteza matumaini ya ubingwa. Jumapili tunakutana nao tena kwenye hatua muhimu ya nusu fainali. Hatuko tayari kupotezewa tena malengo yetu na wao. Hicho ndicho kitu ambacho ameweza kukiandika kiongozi huyu wa Simba Sport Club, nazungumzia afisa habari Ahmed Ali, akisema kwamba basi walipoteza alama 5 na ni miongoni mwa timu ambayo imepoteza matumaini makubwa ya wao kupata ubingwa. Basi hawapo tayari tena kesho waweze kulizwa mbele ya nusu fainali ya FA. Una kipi cha kuniambia ama kipi ambacho unaweza kukisema kutokana na alichokisema Ahmed Ali? Dropisha comment yako hapo chini useme anachokizungumza ni sahihi na ni kweli wanaweza waka kifanya hicho ambacho amekisema yeye. Basi mimi nitaenda kupita na maoni yako katika story ambazo zinafuata. Naitwa Rehema Kavishe na hii hapa ni Dream Online TV.